Alisalia Pallangyo, ni kushukuru sana msikilizaji wa 103.3. Kipengele hewani ni ndoto ni maisha. Asubuhi nilianza kuzungumza kuhusu habari ya madhabahu, na kidogo nilizungumza kuhusu aina ya madhabahu, japo niligusa tu madhabahu kadhaa, lakini hizi madhabahu ziko zaidi ya 10.
Ndio. Ndio.
Na madhabahu hizi ambazo ziko zaidi ya 10, ukisikia habari ya madhabahu, mwanadamu yoyote ukiona amefanikiwa kwa namna yoyote, kuna madhabahu ambayo imezungumza na ikaachia ikawa na nguvu kuhusu mafanikio yake. Na ukiona mwanadamu yoyote ambaye hajafanikiwa, maana yake ni vumbi kuanzia utosini mpaka mguuni, basi ujue hiyo ni madhabahu kamili ambayo inafanya kazi.
Ndio.
Watu ambao unawaona Bwana Salvatori mjini wanatembea au ukienda kijijini, zile hali zao hazitokani na bidii ya mtu binafsi.
Ndio.
Kuna watu wana bidii sana.
Ndio.
Kuna watu wana bidii sana na anafanya kazi usiku na mchana, lakini hawezi akaona kwamba ametoboa, kwa sababu ule mzimu umeweka mipaka.
Wana bidii sana. Ndio.
Yaani unaposikia habari ya mzimu au madhabahu, yani mzimu unakaa kwenye madhabahu.
Ndio.
Sasa hizi madhabahu ndizo zinatoa kibali cha mtu kufanikiwa au kutokufanikiwa. Sasa madhabahu ya shetani ni nini? Tutaenda kidogo kwenye maandiko, nitazungumza kidogo kwenye maandiko na nitajitahidi kidogo kwenda na muda ili ikiwezekana nimalize somo langu, na ikiwezekana saa 6 kamili nitaanza kujibu message za watu.
Ndio. Sawa.
Nitazungumza nusu saa, baada ya hapo nitaachia package atamaliza. Package akimaliza nitaanza kujibu zile message za ndoto za watu. Leo niko mahali hapa nitajibu message za watu mpaka asubuhi.
Okay. Sawa.
Wengine anasema watafanya nini usiku, wengine
Usiku wa manane.
na wengine wale waliko usiku wa manane mpaka usiku.
Wa manane.
Nitatoa tafsiri ya ndoto za watu. Sasa madhabahu ni nini?
Ndio.
Hebu fungua kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Madhabahu ya shetani ni nini?
Hesabu ngapi?
Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ndio.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba,
Ndio. Nijengee hapa, nijengee hapa. Is place, ni mahali, ni eneo fulani ambalo wamelichagua akina Balak, akina Balaamu wamelichagua. Anawaambia nijengee hapa madhabahu 7, ndio.
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba
Na ukaniandalie mahali hapa ng'ombe waume 7
na kondoo waume saba.
na kondoo waume 7. Maana yake ni nini? Maana madhabahu ya shetani ni mahali ambako ni sacrifice area, ni eneo ambalo ni la kutolea sadaka. Na hii sadaka ambayo tunazungumza mahali hapa inabeba damu. Anavyomwambia Balaamu na Balaki wanakubaliana kujenga madhabahu na wanataka ng'ombe 7 na wanataka kondoo 7. Maana yake hilo 7, maana yake wanazungumza kuhusu habari ya siku 7 za mwanadamu. Kama ameamua kuloga au kulaani kwa siku 7, maana yake wanalaani Jumatatu mpaka Jumapili. Maana yake ndio wale ambao wanasema tutaandamana usiku na mchana. Maana yake kuna watu wameloga usiku, lakini pia wameloga nini?
Mchana.
Wameloga mchana.
Yeah.
Ndio, nenda kwenye mstari mlango huo huo, nenda mstari wa 13, 13 mpaka 14.
Mstari wa 13 mpaka 14. Biblia?
Ndio, madhabahu ya shetani ni nini? Nataka niwaambie watu madhabahu ya shetani ni nini? Unajua kipindi hiki ambazo season ambayo tunaenda nayo mwezi wa 11 na kwenda mwezi wa 12 ni miezi hatari sana.
Ndio. Yes.
Ni miezi ambayo wale wenye madhabahu wanadai sadaka.
Yes.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji kwani Musa Richard Mwacha ametangaza kipindi hiki na kama ni kipindi cha hatari zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wako kwenye mifungo, walianza kwenye mifungo, leo wamemaliza, na kadri Mungu ambavyo ataendelea kutoa maelekezo kupitia madhabahu atazungumza mtumishi, lakini anazungumzia kuhusu habari ya wakati ambao umewadia, ambao ni wakati wa hatari sana.
Ndio.
Balaki na Balaamu wamekubaliana kujenga madhabahu na wanasema kondoo saba wataingia kwenye hiyo madhabahu, na wanasema ya kwamba ng'ombe saba wataingia kwenye hiyo madhabahu. Maana yake ni nini? Maana yake wanataka damu na kafara, ambao kila ng'ombe mmoja anasimama kwa ajili ya siku moja. Kwa hiyo ng'ombe saba wanasimama kwa ajili ya wiki nzima, kondoo saba wanasimama kwa ajili ya siku nzima. Maana yake kuna watu wamefanyiwa kafara ya kwamba mtu asifanikiwe kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, watu wamelaani.
Kabisa.
Hawaachi hata kwamba ile siku unaenda kanisani ukutane na mtu akubariki, wamelaani mpaka Jumapili. Oh. Haya, angalia 13 14 mstari.
13 14.
Ndio.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Balaki akamwambia, haya njoo.
Balaki akamwambia, Haya njoo.
Tafadhali hata mahali pengine.
Ndio.
Na kutoka huko utaweza kuwaona.
Ndio.
Mstari unaendelea kusema hivi.
Ndio.
Utaona upande wa mwisho wao tu.
Ndio.
Wala hutawaona wote, akalaanie hao kutoka huko.
Maana yake akawalaanie hao. Maana yake ni madhabahu ambazo imetengenezwa kwa sababu ya kulaani watu. Tunapozungumzia habari ya madhabahu ya shetani, ni eneo ambalo watu wanafanya sacrifice, wanatoa sadaka kwa sababu ya kulaani watu.
Ndio. Yes.
Tunaposema mganga wa kienyeji ambaye yuko kule wanaita wapi?
Mbondole.
Mbondole, sawa, amekaa pale kwenye mti, kazi yake anadai sasa ya kwamba kazi yake ni kufanya nini?
Ndio.
Ni kulaani watu. Yaani anadai sadaka kwa sababu ya kulaani watu.
Ndio.
Sasa waganga kipindi hiki, season hii, na watu wa familia ambao wanajua mambo haya, kuna watu wamekaa kwa sababu ya kuanza kupanga mipango kamili kwa sababu ya kulaani watu. Maana kulaani watu ni kuhakikisha ya kwamba hawavuki salama,
Kabisa.
wanataka kuondoka na mtu. Mstari wa 27 mpaka 30, mlango huo huo.
Mstari wa 27 mpaka 30.
Ndio.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya njoo sasa nikupeleke mahali pengine.
Ndio. Ndio.
Labda Mungu ataridhia.
27 mpaka 30 hapo naenda.
Yes.
Ndio.
Narudia.
Ndio.
Kisha Balaki akamwambia Balaamu, haya njoo sasa nikupeleke mahali pengine.
Ndio. Ndio.
Labda Mungu ataridhia kwamba unilaanie watu hao huko.
Ndio.
Mstari wa 28.
Ndio.
Basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori, mahali paelekeapo upande wa nyika iliyo chini yake.
Ndio. Wanapenda vilimani hawa jamaa. Ndio.
Ndio. Mstari wa 29.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Balaamu akamwambia Balaki, haya unijengee hapa madhabahu saba, kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ndio. Ndio. Amerudia pale pale. Anataka kuwapiga kwa namna ya siku saba mchana na usiku. Ukisikia siku saba mchana, maana yake ng'ombe saba usiku, kondoo saba. Maana yake hakuna hata usiku utaenda kwa mtu ukamwambia bwana, hebu niazimie jambo fulani, akakuazimia hata kama ni shilingi 10,000. Maana yake watu wamelaani siku zako. Madhabahu ya shetani ni eneo ambalo watu wanakaa na kupanga mipango ya kulaani watu. Sasa hizi senta ziko tofauti tofauti.
Ndio.
Inaweza ikawa senta kwenye kilindi cha waganga wa kienyeji, ikawa senta kwenye eneo la kilinge cha wachawi ambako wanakutana na kupanga mipango mbalimbali. Oh. Unajua wakati fulani unakaa unaendesha gari, lakini kumbe watu wameshamaliza mazishi yako.
Ndio. Kabisa.
Watu wa ajabu sana.
Yes.
Na sasa ukiangalia uchawi mwingi ambao unakamatwa pale Kimara Temboni, ambao unapelekwa pale Kimara Temboni, watu wameshafanyiwa uchawi na watu wameshapeleka na picha mahali pale.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani wewe uko na mke wako una starehe, ram starehe, haya wewe starehe tu.
Kumbe watu washamaliza siku nyingi.
Ukistarehe hivyo kumbe watu wameshamaliza mambo yako.
Na kila siku tunashuhudia sini hilo bana.
Na kila siku tunashuhudia hilo. Mwaka fulani unajua Mungu aliponiconnect na huduma ilikuwa ni namna ya ajabu sana.
Ndio.
Lakini nakumbuka mwaka fulani na mimi watu wakafanya ibada zao. Unajua juzi nilipita pale na nafikiri nilikuwa na wewe.
Yeah,
Nilikuwa na wewe na nilikuwa na wewe na Bruno na Magupa.
Bruno na Magopa. Yes.
Naendesha ya gari.
Yes.
Nilipofika hapo Kinyerezi kwenye daraja, nikakumbuka hapa ndiko pale ambapo walifanya sacrifice ya kwangu miaka kama 5 iliyopita.
Kabisa.
Na wakafanya sacrifice. Unakumbuka hilo tukio? Yule ambao alikuwepo Mwenge kipindi kile anakumbuka.
Sana.
Yaani pale walitengeneza madhabahu kwamba bwana huyu jamaa popote kwa namna yoyote atakapokuja basi tutamtumbukiza kwenye hili shimo.
Yes. Kabisa.
Bwana watu wabaya. Sasa nimekukosea nini? Yaani mimi nimewakosea nini? Nimekutengenezea dili, dili imekaa vizuri, alafu sasa unataka tena kunitumbukiza shimoni. Mimi watoto wangu ni wadogo sana.
Anataka na roho yako kabisa. Anataka.
Na mke wangu bado ni mdogo sana. Sasa unajua kuna vitu ambavyo unajiuliza.
Bana.
Hawa watu wa namna gani hawa?
Yes.
Wameweka na picha. Ile picha nakumbuka nilipiga kwa profesa mmoja.
Yeah.
Yaani zamani sana. Hawa jamaa wametoa wapi hii picha? Yaani picha yangu nimepiga zamani sana kwa profesa mmoja ambaye alikuwa anafundisha chuo kikuu cha ardhi. Nisimtaje jina lake. Zamani tumekaa kwenye sherehe, alikuwa anafanya hiyo mambo yake ya sherehe ya mke wake, nafikiri miaka 26 ya ndoa.
Ndio.
Wamekaa wamekula na nini, na mimi nilikuwa mahali pale, nilikuwa mkubwa wa hiyo sherehe. Nikapiga picha.
Yes.
Sasa nikaondoka nyumbani, kumbe ile picha wameisave.
Yeah.
So watu wamefanya ibada. Yaani wewe umelala nyumbani kwako unakoroma, kumbe watu wameshakufanyia nini? Ibada. Wamemaliza.
Kabisa.
Watu wa ajabu sana.
Yeah, kweli.
Madhabahu ya shetani kazi yake ni kulaani maisha ya watu. Nazungumza kwa sababu mimi nime undergo the situation, nimepitia kwenye hizo mambo mengi. Na amenifanya sana niwasome sana wachawi.
Yes.
Na kufuatilia sana uchawi. Kwamba hao jamaa wanafanya fanyaje hawa?
Hiyo taaluma yao imekaaje?
Imekaaje? Kwa hiyo nimesoma sana taaluma yao.
Yes.
Na ninashukuru Mungu kwamba nimeelewa mambo mengi, siri zao. Sasa madhabahu ya shetani
Ndio.
inaweza ikawa eneo center ambayo inaweza ikawa ni eneo la taifa.
Yes.
Yaani wanaweza kabeba nchi kama nchi ikawasema hii ni madhabahu ya kwao, na wanaweza wakashika hiyo bendera ya hilo taifa na wakazungumza chochote kuhusu hao watu na wakafanya kafara, wakasema hawa ni watu wetu na tuna dominate na tunawatawala. Hivi unafikiri sisi, mimi nimeenda kwenye mataifa mengi.
Yes.
Kuna nchi 10 za Ulaya ndogo sana, ndogo sana, Salvatore nikisema ndogo sana, lakini ni matajiri sana.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kweli.
Sasa wakati fulani nikipata neema nauliza nyie, hivi nyie matajiri, nyie utajiri wenu mnatoa wapi nyie bwana? Hapa nyie mna nini nyie bwana? Hamna godi, hamna hata kilimo kinaeleweka.
Hamna chochote.
Watu tu wanazunguka zunguka mjini wanapiga dili wana hela. Bwana nyie, mbona sisi tunahangaika sana Afrika?
Yes.
Nikaenda hapa Taiwan, ile mkoa unatofautiana, hiyo nchi inatofautiana kidogo sana na mkoa wa Shinyanga kwenye hiyo square meter.
Ndio. Yes.
Nchi tajiri, barabara zimejengwa. Yaani ukisikia haya mabonde ambayo tunayaona mabonde, wao ndio wanapitisha barabara 2, 3, 4, 5 zinapita kule juu.
Yes.
Yaani wao mabonde ni fursa. Sisi mabonde huku watu sasa hivi naambiwa ameni kwenye mabonde.
Ameni. Ameni. Kipindi cha mvua.
Nchi nyingine mabonde ni eneo ambalo la utalii.
Kabisa.
Wamejenga mabarabara kule juu, watu wanakaa huku chini, wamejengea vizuri mawe kutoka chini. Mita nyingi, watu wanakaa wanakula upepo na wake zao na watoto na nini. Unajua watu wanapenda starehe. Ukiwa na hela tu ndio uweze kuona starehe ya dunia.
Kabisa.
Na watu ukiona mtu anatamani kufa ujue hajaona ana hata kama hiyo hela unaona kama una hela hauna hela, hiyo pesa ni itakuwa ya nani? Ya kipepo.
Kashajikatia tamaa.
Umejikatia tamaa. Wewe unaondokaje kwenye hii dunia yenye vitu vingi vizuri?
Kabisa.
Bado ina vitu vingi vizuri kama vitatumika vizuri.
Kabisa.
Aya, madhabahu ya shetani tumeona ni eneo moja ambalo linaweza likatengenezwa, watu wakakaa wakalaani mtu na wakafanya maamuzi kadha wa kadha.
Ndio. Okay.
Lakini eneo lingine, madhabahu ya shetani ni meza ya kiroho ya mapepo ya kulia chakula chao, Wafalme wa Pili.
Ndio.
Yaani ni meza Ya mapepo. Unaposikia Satan an altar, ni meza, yani kama hii unaona hii meza ni eneo ambalo mapepo yanakaa yanalia nini?
Ndio. Chakula.
Yanalia chakula. Sasa hii mambo ya kulia chakula, kuna watu wanaota usiku, unaota unakula, saa nyingine sio wewe unaelishwa wale kwa mtu mwenye majini, kwa mtu mwenye nini?
Ndio.
Mwenye majini, yeye ni sawasawa na meza ya shetani au ya mapepo, ambao mapepo yanavokaa yanaletewa damu.
Yeah.
Sasa chakula cha mapepo na majini ni damu na nyama za watu.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaota kwamba unakula na wewe umekuwa na likitambi kubwa. Wewe mtu hauna hela unatoa wapi kitambi? Yaani hauna hela wewe.
Hiyo tuanze na kiufundi.
Akaunti yako inasoma zero, yani inasoma kama radio, frequency ya radio 87.50. Sasa mtu ana hela anatokaje kitambi?
Yes.
Kwa hiyo madhabahu ya shetani ni meza ya mapepo kulia nini? Chakula. Sasa mtu anaweza kuwa meza, yani wewe mwenyewe unaweza kuwa meza. Mtu anaweza kuwa meza. Soma Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 3:15. 15 mpaka 19.
3:15.
Soma pale kwa chap.
Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili 3 ni mstari wa 15 mpaka 15.
Ndio. 5. Ndio. Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka wa 19.
Ndio. Yes. Mstari wa 15 mpaka 19.
Ndio.
Biblia inasema hivi, ila sasa niletee mpiga kinanda.
Inasemaje? Ndio.
Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
Ndio.
Mstari wa 16 akasema, Bwana hasema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki.
Ndio.
Mstari wa 17, kwa kuwa Bwana amesema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu.
Ndio. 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 Umesoma Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 15
Mpaka 17.
mpaka 19.
Okay. Mstari wa 18.
Ndio.
Biblia inasema hivi, na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia wa Moabi mikononi mwenu.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 19, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote.
Ndio. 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 Yaani angalia madhabahu ya shetani.
Yes.
Kila boma lazima lipigwe. Tunapozungumzia habari ya boma, zamani wakati HIV iliingia miaka 84, nyie wote mlikuwa mjazaliwa.
Kabisa.
Labda sijui Karmona, labda alikuwa anaelekea. Lakini zamani zile ukisikia kwamba boma miaka ile kabla ya 90, unajua balaa limeingia hapa katikati juzi kati.
Ndio. Yes.
Balaa limeingia kwenye miaka 80. Lakini ukisikia kwamba kuna msiba ambao upo miaka ile kabla ya miaka ya 80, maana yake ni mzee mwenye miaka mingi ameondoka. Na wale wazee walikuwa wanazaa mpaka ana miaka 90, yani anakufa ana miaka 110, alafu ameacha mtoto ambaye amezaliwa, yeye alimzaa akiwa na miaka mingapi? Miaka 90. Sasa hapa nani anaweza kufanya hiyo sasa hivi?
Ya zaidi.
Vijana tu miaka hapo Temeke, Mandoa kila siku anavunjika.
Kabisa.
Miaka 30 tu vijana chali, hamna nguvu.
Kabisa kabisa.
Hoi.
Say.
Ovyo ovyo. Ndoa zinavunjika. Kuna mama mmoja juzi nilikuwa tunashughulikia kesi ya mama mmoja ana kesi hapo anataka talaka.
Ndio. Yes.
Nikamuuliza, wewe mama we mzuri hivi unakubali kuachika kweli kuingia mtaani?
Yeah.
Akasema uzuri wangu unasaidia nini? Nikamuuliza nini? Akasema huyu mwanaume akinunua mkate, yani mwanaume akirudi na mkate jioni, yeye mwanamke yule akitoa mkate asubuhi, si anatoa tu mkate, wanaanza kugawana na kula.
Yeah. Yes.
Anauliza huyu ni mwanasheria mmoja na yeye alikuwa ananipa hii kesi. Anasema sasa mwanamume ana complain eti kwa nini umechukua kipande cha juu cha mkate, kile cha ukoko.
Hataki kuelewa.
Ugomvi mpaka inaenda mahakamani. Hao watu ni waenda wazimu.
Hapo kazi kazi.
Mnapima watu HIV wakati wa kwenda kuoa badala ya kuwapima akili. Alafu wewe unasema umeolewa na mtu analalamikia kipande cha juu cha mkate. Au ni mzimu. Huu ni mzimu ambao ni umetoka kwenye madhabahu fulani ambao una demand. Unajua majini ndio alikuwa anataka tu zamani, kipindi kile cha miaka hiyo ya 80, wakati habari ya Injili imeanza 85 huko kusogea 90, ndio ulikuwa unamwambia mtu lile jini linasema nataka kuku.
Ndio. Ndio.
Nataka kuku wa nyama, nataka nyama ya kuku. Au nataka nyama ya kuku.
Hiyo ni ya kuchemsha, hiyo ni ya kuchoma.
Ile ya kuchemsha inakupa kabisa kwamba mimi nikipata tu damu, yani kuku akimwagika damu.
Ndio.
Alafu sasa kama hamna ufahamu mzuri unaweza kuchinja kuku, kwa sababu yenyewe inasema tu yeye ikishakula inafanya nini?
Ndio. Inaondoka.
Sasa wewe unavunja ndoa kwa sababu ya mkate, au mama akazidisha chumvi, au unataka kupelekewa maji bafuni.
Yeah.
Kupelekewa maji bafuni by the way ni umaskini. Yaani ni umaskini wako, kwa sababu unatakiwa kwenye nyumba yako huo umeseti kila kitu.
Kabisa.
Yaani maji hayo yanatoka kwenye bafu, na kama ni ya moto na press tu pale batani.
Usiwe jimu.
Yaani wewe ni maskini wako, wewe ni maskini wako unakusumbua. Usisumbue mtoto wa watu ametoka kuhangaika mama ntilie huko anauza michicha, alafu unamwambia nipelekee maji bafuni. Peleka mwenyewe. Wewe ndio umechagua kuishi hayo maisha. Wewe unakaa nusu kilomita choo, yani ile bafu liko nusu kilomita. Hapo katikati anything can happen. Unaweza kutembea ukakutana na nyoka hapo katikati, sijui na nini. Haya. Hiyo ni maisha yako umeamua mwenyewe. Kama huwezi kuseti mambo yako kwenye nyumba yako, nyumba ikawa na maji, hita nini. Ukifika saa nyingine kama unataka chai ya moto una press tu pale, unatengeneza chai mwenyewe. Unaleta mashemeji, mawajomba, nani, eti wamechelewa, mke wako amechelewa kupika chai. Amechelewa kupika chai. Si mpike wenyewe, si iko hapo ita. Wekeni hapo na majani ya chai yako hapo, chemsha mnywe. Haya ni mambo ambayo ni umaskini.
Kabisa.
Hiyo ni roho ya nini?
Ya umaskini.
Ya maskini. Kwa hiyo roho za kimaskini zimeletea watoto kuhangaika kwa sababu ndoa zinavunjika sasa hivi kwa kasi sana. Kuna chama sasa watu wameanza kujiita chama cha masingo. Alafu anajipa majina mazuri mazuri. Mwanamke wa shoka, kuna maneno mengi ambayo wanazungumza. Sawa. Tunaona itakata nini kisha kukosa mwanaume, hiyo shoka itakata nini?
Kabisa.
Au itakata mume wa mtu.
Yakata miti.
Haya. Itakata nini? Itakata mume wa mtu.
Hapo
Mwanamke wa shoka hana mume, atakata mume wa mtu. Yesu tusaidie.
kabisa.
Haya, na wanaume nao wako wanahangaika miaka 40 hataki hata kuchumbia. Yaani mtu yupo tu. Ukimuuliza vipi bwana? Anasema mimi nipo tu. Wewe upo upo miaka 40, miaka 50, huyo mtoto utampata lini? Umeshaishiwa na nguvu, miguu inagongana. Na utamtunza vipi? Hebu soma mstari wa 26 na 27 kwenye hiyo hiyo Wafalme wa Pili 3:26 27. Ndio.
26 27.
Ndio.
Biblia inasema hivi: naye mfalme Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 27.
Ndio.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Ndio. Angalia sasa hiyo mambo ya sadaka mwezi wa 11 watu wanatawala. Kuna watu, yani ni Biblia inazungumza. Wameona vita imekuwa ngumu. Baada ya kuona vita imekuwa ngumu, wamefanya nini? Wamemtoa mtoto. Mtoto wake wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Hebu angalia wazaliwa wa kwanza, watu wenye fedha. Wako wapi wazaliwa wa kwanza? Wewe mwenye magari 30. Angalau sisi tuendeshe Corolla ya 100 sawa. Wewe unacheka, unasema gari gani? Haya, wewe mwenye magari mazuri, mtoto wako wa kwanza. Angalia. Wengine si kwamba wameharibiwa na madhabahu, lakini wenyewe wametengeneza madhabahu zile kwa sababu ya kuharibu watoto.
Yes.
Sasa Mordekai amesimama hapo, si ndio? Sasa ndio nimekuwa niko na pointi ya pili na hapa nina pointi 15. Hapa nimegusa.
Muda umeisha. Mungu akipenda, akitupa neema nyingine baada ya Morikei, nitakuja tena nitaendeleza somo kidogo, lakini pia nitazungumza kuhusu habari ya ndoto ambazo zinaandamana na haya mambo. Kumbuka kwamba mwezi wa 11, mwezi wa 12, kuna watu wamesha sign mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho. Umesoma hapo mstari wa 27.
Yes.
Hebu soma, hebu tumalize nao, tuna dakika moja, si ndio?
Mstari wa 27.
Maliza nao. Ndio.
Biblia inasema hivi: Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. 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 Awe sadaka. Naomba tuondoke na huo mstari. Akamtoa mtoto wa kwanza awe sadaka ili aweze kutawala. Sasa tunataka kuona utawala wa madhabahu ya kuzimu unataka watoto wa kwanza. Tutarudi baadaye.